Hello babe.
Hello.
Yeah, mi nimefika, niko kwa ili nyumba la Orange hapa.
Oh, sawa, ngoja sasa hivi naja hapo hapo.
Sawa, faster basi.
Asa.
Maana huku kwenu huku. Mambo.
Poa, asalamu alaikum.
Wakusalamu wewe?
Eh, Ndo mimi.
Mlikuwa tuna chat Facebook?
Ama kuna mabadiliko gani?
Ni wewe kabisa. Kasoro hiyo rangi kidogo imekuwa kidogo, wajua kule unatumia sana makeup.
Kule kuna Snapchat. Kwani hujasikia kuna Snapchat?
Oh, kwa hivyo ulikuwa unatumia sana hizo makeup hizo.
Eh, huwa natumia Snapchat.
Oh, niambie.
Poa.
Jina lako ni lile lile ama una jina lingine?
Lile lile. Sibadilishi jina.
Oh, okay. Unaitwa Fatma, sio?
Ndio.
Fatma.
Mm.
Yeah, mimi yule yule Beka ambao ulikuwa tunachat kwenye simu ndio jina langu la ukweli kabisa hii.
Oh.
Muda mrefu sana tuonane wala. Kumbe uko Likoni hii.
Mimi niko huku huku, si nilikwambia mimi naishi Likoni.
Okay. Sasa nilikuwa nimekuja nikuchukue tuende nyumbani, inawezekana?
Inawezekana, lakini sasa wajua mimi nataka unisaidie kwanza. Kuna shida zangu.
Una shida gani?
Wajua wewe ni mzuri.
Ehe, mimi.
Yaani na ndevu nzuri.
Asante. Asante.
Yaani mpaka nasikia raha. Wajua ndio ile ndevu ndio maana yake nikakujem.
Kweli?
Eh, nilisema huyu ndiye, maana mimi napenda watu wenye madevu.
Ehe.
Uhesabu, wajua mimi naweza kuhesabu hizi nikakupa idadi zake. Ama ni hesabu?
Au unajua mapenzi kweli.
Ah, Sasa ngoja nikwambie.
Haki ya Mungu. Ehe.
Wajua mimi na mdogo wangu yasoma. Maskini alifukuzwa skuli juzi na hatuna hata dala la kumregesha skuli. Yodai 7,000 tu. Saba.
Saba.
7,000 si pesa nyingi sana. Sio pesa nyingi. Alafu mimi kuna shule ya rafiki yangu yuolewa wiki ijayo.
Aha.
Mwenzio yani hivi unavyoniona. Sina sare, sijachorwa, yani sina mpambaji, sina nywele, yani niko hivi tu venye waniona. Yani na maka na rafiki yangu ni udugu huyo.
Ah.
Eh, yani sasa unajua ninapata baby tena naona mpaka una si utanipeleka na ile pikipiki lako hiyo siku ndo ajue. Eh.
Mm.
Alafu pia sisi tunadaiwa rent.
Madaiwa rent.
Miezi mitatu. Tulipa 5,000 tu, hizo ni 15,000. Yaani sio pesa nyingi.
Eh.
Na sasa mwenye nyumba anatuambia tufungia nyumba, nikamwambia mamangu hata usijali, mimi ninapata tajiri, ana baya, ana devu hilo.
Kweli sina.
Ah, ana baya, tulia mama, nikamwambia tutapata pesa za rent. Sasa ndo kama hivi bibi wangu mwenyewe ufika.
Ah.
Ah, yeye ni mzuri, black beauty, handsome boy.
Asante.
Eh, kama unavyoona, unajua ni mzuri. Kwanza tuendana. So niona mimi mwenyewe pia. Eh, ama sasa kwenda wapi?
Leo msichana ana hata adabu. Yaani tumekuwa leo Karuna nipa maji shida hii. Ah. Tutatongoza tena Facebook. Yaani Facebook ndio inanitoa jasho hivi. Mwanamke ananipa maji.